Wakati tunakwenda kwenye hili zoezi sasa hivi, hili la kila mtu kujitathmini mwenyewe kuona ana uwezo wa kubangua kiasi gani cha korosho, nilitaka niseme mambo mawili vizuri. Jambo la kwanza, kutokana na uamuzi huu ambao tumeufanya kwamba korosho zote sasa katika nchi tumenunua, kwa hiyo hakuna korosho yoyote inayoruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi bila utaratibu. Hakuna. Korosho ambazo tuliruhusu kusafirishwa ni wale tu kampuni 4 ambazo zilinunua kwenye mnada wa awali. Hao ndio tunajua kwamba wana korosho tani ngapi, na ni hizo tu ndio tumetoa vibali vya kusafirisha. Kwa hiyo nataka niweke vizuri, hakuna mwingine yoyote, kampuni yoyote, wala mfanyabiashara yoyote anayeruhusiwa kusafirisha korosho nje ya nchi baada ya tamko lile la serikali kutolewa. Hilo ni jambo la kwanza niliona niliweke vizuri ili wote tuelewane. Jambo la pili, kutokana na uamuzi huo tulishachukua takwimu ya korosho zote ambazo zilizalishwa mwaka jana, alafu zilikuwa bado hazijabanguliwa kwenye viwanda vyetu. Kwa sababu zile takwimu tunazo na tunajua ziko kiasi gani, kwa hiyo hatutegemei mtu aseme mimi ninazo korosho tani kadhaa za mwaka jana kwenye kiwanda changu au kwenye nini. Hapana. Kwa sababu tulishapata takwimu, tunajua tuna tani ngapi za mwaka jana zilizobaki ambazo ziko viwandani. Kwa hiyo ningewaomba wote tuwe wazalendo, tuseme ukweli ule ambao upo. Jambo la tatu, kwa kuwa tumeamua kwamba korosho yote itabanguliwa nchini, hili wala hatujadili wala hatusemi chochote. Tunachokifanya hapa sisi ni kujadiliana nini tukifanye, tutabangua vipi. Korosho zote zitabanguliwa hapa nchini. Matarajio yetu tutakuwa na tani takribani, kwa maoteo kama tutakusanya kama ilivyo, ni tani 275,000. Kwa hiyo zote hizo tuwe tuna uwezo wa ndani, tuwe hatuna, zote tunategemea kuzibangua hapa nchini. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa wadau wenye viwanda, kila mmoja kuangalia kwamba je, ukiamua kuweka shifti 2 ama 3, ukiamua kufanya kazi kwa masaa 24 itakuwaje? Kwa hiyo mimi naomba mjitathmini, muangalie uwezekano wa kufanya kazi sio kwa masaa yale ya kila siku, bali kwa kufanya kwa utaratibu wa shift, maana tumeamua hilo. Na kwa sababu kama nchi tumetangaza hivyo, tunataka hivyo, ni sawasawa na kusema tumetangaza vita vya kiuchumi. Kwa hiyo wale wenzetu ambao walikuwa wanategemea kwamba watapata hizi korosho ghafi waende kuzibangua, ni kwa vyovyote vile hawatafurahishwa na maamuzi haya. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, watakuwa wanatafuta kila aina ya njama na mbinu za kuhakikisha kwamba hii hatufanikiwi. Lakini mimi na imani kwamba kwa pamoja tukisimama imara na sisi sote tukisimama tukashirikiana, tuna uwezo. Pamoja na hawa wenye viwanda vikubwa vya kati vya chini, tusisitize hata wale wabanguaji binafsi wale wadogo wadogo wote watapata mgao, na kwa namna hiyo ndio itakayotuwezesha kwamba sasa angalau kila mmoja ajengewe uwezo wa kufanya. Na kama kuna vitu vitahitajika kwamba tufanye kama serikali ili kuhakikisha hili zoezi linafanyika, basi kwa leo itakuwa ndio wakati mwafaka tuzungumze nini tunatakiwa tufanye. Kama tuna changamoto za msingi tuzione, kusudi serikali iweze kuchukua hatua na tuweze kutekeleza hili zoezi letu kama tulivyokubaliana.